Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen, na tunafahamu kwamba Harmonize bwana amekuwa akituma sana jumbe tofauti tofauti, amekuwa akituma ujumbe kuhusiana na yeye kumuomba mpenzi wa aliyekuwa mpenzi wake, nazungumzia Kajala Masanja ambaye walidate takriban kwa mwaka mmoja uliopita, warudiane. So watu wengi sana wamekuja wamezungumzia hii issue, na pia vile vile huyu hapa pia ni mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa Harmonize Konde Boy. Huyu hapa si mwingine bali ni ABIKUBANGA. ABIKUBANGA bwana amekuja amezungumzia hii issue, amedai kwamba kuna watu wengi sana kiukweli hawapendezwi na wanaogopa kweli kweli swala zima la Harmonize kurudiana na Kajala, na sababu ya hayo yote kutokea ni kwamba Kajala na Harmonize wakirudiana ni balaa, kwa sababu ni moja kati ya kapo ambayo imetrendi sana mitandaoni. Kwa hiyo wamekuwa wakiogopa kwamba iwapo kama wakirudiana itakuwa ni moto wa ajabu. Lakini ni kweli ukizungumzia hii swala la kapo ya Harmonize na Kajala bwana, kiukweli ilikuwa ina trendi sana huko mitandaoni bwana, kila siku alikuwa akizungumziwa na tulikuwa tunaona kabisa kwamba jinsi gani Harmonize pamoja na Kajala walikuwa wana trend. So na pia vile vile bwana ABIKUBANGA anadai kwamba kutokana na hivi vitu ambavyo vinaendelea, kwa upande mwingine Sadala anajilaumu kweli kweli kumtoa Harmonize. Yani Sadala anajilaumu kumtoa Konde akidai kuwa yani ABIKUBANGA amesema hivyo akidai kwamba sasa hivi Harmonize anamsumbua kichwa diamondplatnumz kutokana na hivi vitu ambavyo anavifanya, kwa sababu ukizingatia huku upande wa pili yeye Diamond anajitahidi sana kupromote EP yake ya 4, anajitahidi kupromote video, na sasa hivi tunaona kwamba ameshaachia video mbili na ametangaza kwamba anataka kuachia video nyingine. Lakini upande wa pili huku pia vile vile Harmonize na yeye ana issue ya mahusiano yake ambayo ina trend vibaya mno sasa hivi huko mitandaoni. So ni vitu ambavyo kiukweli vinaweza vikawa vinakata upepo kwa namna moja au nyingine wa EP ya Diamondplatnumz. Sasa ukiachana hilo, ABIKUBANGA amefafanua vizuri zaidi kuhusiana na hiyo situation akidai kwamba kuna watu wengi sana ambao wanaogopa kapo ya Harmonize na Kajala. Hebu msikilize hapa kidogo ABIKUBANGA, alafu tuangalie maoni, tuendelee na mambo mengine.
Unajua kuna watu bana wanaiogopa sana kapo ya Konde na Kajala bana, kwa sababu wanajua ile kapo ikirudi tu msiba. Kama yule baba nani sijui nimeona amemposti Kajala alafu anasema usikubali. Na ndio maana mimi nasema nyinyi mnambania chui, kwa sababu ile kapo ndio inamfanya hata chui ana trend hapa mjini. Sasa wewe baba nani sijui kama hutaki ile kapo irudi, maana yake hutaki chui ya trend hapa mjini. Kapo ya Konde na Kajala inawasaidia watu wengi wewe. Haya bana, baadaye.
Yeah, so hapo bwana ABIKUBANGA alikuwa anazungumzia issue ya watu wanaogopa kapo ya Harmonize na Kajala isirudi kwa sababu waga ni moja kati ya vitu ambavyo vina trend sana huko mitandaoni. Sasa watu wanashindwa kuachia kazi zao, unakuta kuna baadhi ya wasanii hawazungumziwi kabisa, kinachozungumzwa ni kuhusiana na Harmonize na Kajala. So ukiachana hilo, amegusia kwamba baba nani ni Baba Levo by the way. Baba Levo bwana amemposti Kajala alafu akaandika pale kwa herufi kubwa usikubali, alafu akamtagi pale Kajala Frida au Kajala Masanja kwamba Kajala asikubali kurudiana na Harmonize. Na hiyo ilijitokeza mara tu baada ya Harmonize kuomba msamaha, kwa sababu Harmonize amegusa kila engo. Ameomba msamaha Paula ambaye ndi moja kati ya sababu ambazo zilisababisha Harmonize na Kajala kuachana. Ilikuwa ni kwamba alikuwa anajaribu kuscore pia kwa alikuwa anajaribu sana alikuwa anataka kudate na Paula at the same time anadate na Kajala, kitu ambacho kilikuwa ni cha ajabu kidogo na ikasababisha mahusiano haya yakaisha haraka sana. Lakini sasa Harmonize sasa hivi katika swala zima la jitihada ambazo amekuwa akizifanya kuhakikisha kwamba anarudiana na Kajala, ni kwamba amemuomba kwanza msamaha Paula na pia vile vile amemuomba msamaha Kajala mwenyewe na vitu vingine kama hivyo. So all in all, hicho ndo kitu ambacho kimetokea, na ABIKUBANGA amegusia hiyo issue ya Baba Levo naye pia kuingilia kati ili swala na kumwambia Kajala kwamba asikubali. So kuna page hapa zimeandika kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna page hapa ya Habari Trending amesema kwamba bwana, kwa hiyo Harmonize hawezi bila Kajala, wangapi mnataka kuwaona pamoja tena? Ameuliza hivyo Habari Trending. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa wameandika kwamba kuna page hapa ya Mtani ameandika kwamba bwana, kumbe ndio maana wanaogopa hata kuachia video za nyimbo zao, wanasogeza tu masaa na siku mbele. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa tukicheki hapa baadhi ya comment za wadau. Kwa mfano kuna Habari Trending hapa amecomment, ameandika kwamba bwana, kwa hiyo mnachekelea ile zimataa ya Paula, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kama kweli vile maana hata mimi simuelewi Simba mpaka hamu ya video imepotea. Okay, huyu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mtandale amesema bwana, ila kota mnatetemeka konde, ila kila analolifanya sasa katuaibisha sana wanaume. Okay, huyu hajapenda hii issue ya Harmonize kuomba msamaha kwa Kajala. Jafet Bed underscore amesema kwamba bwana, kwa hiyo tukubaliane kutrendi kwa Hamo anategemea kapo. Hamo anaisha vibaya nyie, ameandika hivyo. Fatuma 3398 amesema kwamba bwana, na mimi pia nimeiona hiyo sasa, nimeiona hiyo issue kiukweli. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kiukweli Hamo ana vituko sana. Kuna mtu mwingine anasema mshamba yule baba nani, amezungumzia ni Baba Levo ni mshamba. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba mchizi mbona ana vituko sana. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kila ndage kafanya kila jambo wapi? Tunataka kazi tunataka kazi, ameandika hivyo. Huyo ni Salma Mapesa. Bwana, hizo ni comment za wadau huko mitandaoni kuhusiana na hiyo issue ya kwamba ABIKUBANGA bwana amezungumza. ABIKUBANGA amezungumza akidai kwamba watu wanaogopa sana kapo ya Harmonize na Kajala baada ya kuona Baba Levo amemposti Kajala na kumwambia kwamba asikubali kumsamehe Harmonize. Kwa hiyo amehisi kabisa ABIKUBANGA amehisi kwamba Baba Levo anajua kabisa kwamba iwapo kama Kajala na Harmonize wakirudiana, ile kapo huwaga inakuwa very powerful kiasi kwamba hata wasanii wengine huku akiwemo hata Diamond, unakuta sometimes watu kama vile wanamsahau fulani hivi, watu wanafuatilia mahusiano au wanafuatilia couple ya Harmonize na Kajala. So hayo alikuwa ni maoni ya ABIKUBANGA kuhusiana na hilo swala. Sasa na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea vile vile maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu. Hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.